Na habari mtazamaji wa Nashon TV, na ni matumaini yangu kwamba u mzima afya na buheri wa afya kabisa, uko poa, uko njema kabisa. Mungu anasaidia, michongo yako inakwendea sawa, Mungu anasaidia. Na sisi kama kawaida tuko hapa kwa ajili ya kuletea tetesi za usajili kwa siku hii ya leo, ambapo tuna tetesi mbalimbali za usajili zikitokea hapa Tanzania bara, ambapo ni ligi kuu Tanzania. Na kwa kuanza tu ni kusihi wewe ambaye bado hauja subscribe, hauja like, hauja comment, uweze kufanya hivyo ili wewe wa kwanza kupata taarifa mara baada tunapoziweka hapa hivi Nashon TV. Na leo tumekuletea habari kubwa sana ambayo ilikuwa ikisubiriwa na mwana Yanga yoyote yule, mwana Jangwani yoyote yule alikuwa anasubiri kuisikia hii habari ambayo sasa inashika kurasa kali, inashika headline mbalimbali huko kwenye mitandao ya kijamii, ambapo Yanga wamefanikiwa kuinasa saini ya mwamba wa Lusaka. Hayawi hayawi hatimaye yamekuwa. Ilikuwa ni kama historia kwamba kila msimu Yanga wanasajili jina la Chama, lakini tukija kuona anachezea Simba Sports Club. Lakini sasa kwa bahati nzuri, maana hata Mungu anasema aombaye hupewa, abishaye hufunguliwa. Sasa Chama ameweza kusaini mkataba wa miaka 2 Jangwani. Tetesi zetu za chanzo cha kuaminika kabisa pale Jangwani wanazidi kutuambia na kutuaminisha kwamba Chama tayari ni mali halali ya Yanga. Kwa hiyo wana Yanga, wana Jangwani, watoto wa Young Africa wakae tu mkao wa kula kwa ajili ya kumsubiri kijana wao mpya ambaye atakuja kutengeneza combination ya Chama, Pacome na Prince Dube hapo mbele, ambapo tumetoka kuona jana pia Prince Dube, tetesi zetu zinatuambia tayari naye tayari ashasaini mkataba pale Jangwani. Kwa hiyo combination ambayo inakuja kutengenezwa pale Young Africa ni combination kubwa sana. Kwa hiyo sasa wanayanga mkae tu mkao wa kula kusubiria vijana hawa kutambulishwa rasmi katika klabu ya Yanga ambayo wanavaa uzi wa kijani na njano. Wewe ambaye bado hauja subscribe, hauja like, hauja comment, mbona unachelewa kupata uhondo kama huu? Nikusii sasa, mfanye hivyo ili uwe wa kwanza tu kupata taarifa mara baada tunavyoziweka hapa Nashon TV. Kwa hiyo nikusii tu subscribe na ubonyeze alama ya kengele hapo pap, ili uweze kupata taarifa mara baada tu ya kuziweka hapa Nashon TV. Mimi sina la ziada kwa siku hii ya leo, nikuletea usajili wa Chama klabuni hapo Yanga. Amesajiliwa kwa tetesi ambazo ni za kuaminika kabisa kutoka kwa chombo chetu cha kuaminika hapo Jangwani. Kwa hiyo nikutakie wakati mwema na tutakutana tena Mungu akipenda inshallah.